Na mkutano wa kilele wa hali ya hewa barani Afrika umeanza rasmi jijini Nairobi baada ya kufunguliwa na Rais William Ruto, ikiwa ishara ya hatua kubwa ambazo bara la Afrika linaendelea kupiga katika juhudi za pamoja za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa barani. Rais Ruto alianzisha mkutano huo unaohudhuriwa na viongozi wa mataifa ya Afrika, huku akizitaka nchi zote za Afrika kusimama kidete katika vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Alisema Afrika ina uwezo wa kutosha wa nishati mbadala na rasilimali za kijani ambazo zinaweza kuchangia ipasavyo katika kupunguza utoaji wa kaboni duniani. Grace Ahati na taarifa hiyo.
Rais William Ruto amefungua rasmi kongamano la hali ya hewa barani Afrika ACS katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi, huu ukiwa mkutano wa kwanza kabisa wa hali ya hewa ulioandaliwa na Kenya na Muungano wa Mataifa ya Afrika AU.
Access to climate financing.
Mkutano huo wa siku 3 umevutia maelfu ya washiriki kutoka bara la Afrika na dunia kwa ujumla, miongoni mwao wakuu wa nchi za Afrika, wajumbe, viongozi wa mashirika, mashirika yasiyo ya kiserikali na vikundi vya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Katika hotuba yake, Rais William Ruto amekariri kuwa bara la Afrika lina uwezo wa kutosha wa nishati mbadala na rasilimali za kijani ambazo zina uwezo wa kuchangia kikamilifu katika upunguzaji wa kaboni duniani ifikapo mwaka wa 2050.
Africa can power all our energy needs with renewable resources. The continent has enough potential to be entirely self-sufficient with the mixture of wind, solar, geothermal, sustainable biomass, and hydropower. In Africa, we can be a green industrial hub that helps other regions achieve their net zero strategies by 2050.
Rais Ruto aidha ametoa wito wa kuundwa kwa sera na kanuni zitakazochochea uwekezaji pamoja na utumiaji wa rasilimali za Afrika kwa manufaa ya Waafrika na vizazi vijavyo.
We should develop effective policies and regulations that catalyze investment and entrepreneurship and unleash the creativity of local business. We must transform Africa's resource wealth from mere potential into real opportunities by directing large-scale investments that will actualize the possibilities that exist and await our citizens in present and in future generations.
Kulingana na Rais Ruto, juhudi za pamoja zinahitajika kutoka kwa washikadau wote, haswa katika uchukuaji wa hatua za kuboresha hali ya hewa na vilevile kuwafikia maono ya Afrika.
I urge everyone to make a contribution to our generation's unprecedented and highly consequential endeavor to catalyze climate action in a spirit of candor, collaboration, and courage. Let us imagine a pathway for different financial structures that can deliver on Africa's goals. Let us commit to invest in viable solutions presented by renewable energy, green industrialization, climate-smart agriculture, and nature conservation.
Viongozi mbalimbali wa bara la Afrika wanahudhuria mkutano huo wa siku 3 Nairobi. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.